Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Ifike hatua pia viongozi waweze kuchukua maamuzi magumu kuhakikisha kwamba timu inaenda mbele zaidi.
Na kwenye kuchukua maamuzi magumu tayari Mo Dewji amesha step in, si ndio? Ameweka kikao na viongozi na baadhi ya viongozi wa Simba kuhakikisha kwamba kuwasisitiza na kurudisha morali na kuwaambia wanachama na mashabiki wa Simba kwamba kila kitu kinaenda vizuri, bado yeye yupo ndani, akisisitiza kwenye hilo, kwa sababu tayari maneno yalikuwa yameshaanza, tajiri hayupo, tajiri hatoi hela, na ndo halisia, lakini sasa hivi amerejea na kuhakikishia kwamba tayari yeye yupo.
Kila kitu kiko salama.
Yes.
Ya, nafikiri pia jana nilizungumza, nilisema tajiri anatakiwa kujipambanua yupo upande gani, aidha yupo kwenye timu au yupo kwenye timu, na huwa inanifikirisha sana, yani kwa nini tajiri mpaka alambwe ndo anakuja kufanya majukumu yake, wakati anajua katika klabu ana umiliki wa almost asilimia 49 za hisa za klabu, na yeye ni mtu ambaye amekuwa sawa, amekuwa akifadhili timu. Kuna muda ambapo anatoa zaidi ya pesa ambayo amekuwa kwenye mikataba inazungumzwa kwamba anatakiwa kutoa, inazungumzwa au inasemekana kwamba huwa anatoa alitoa bilioni 20 of which mpaka sasa hivi hakuna proof ambayo inaonyesha hiyo bilioni 20 imeenda wapi, lakini kuna zile hela za nje ambazo kwa anazitoa. Ni mtu pia huwa anachoka, lakini huwezi ukachoka kwenye vilabu hivi. Vilabu hivi ndio yani kabla ya kuingia nafikiri alicalculate risk kwamba risk yake ni hii, hii na hii na hii na hii na hii na hii na hii, na nitaenda kukumbana nacho pale ambapo timu itakuwa haifanyi vizuri. Kwa hiyo nafikiri kama kweli ame step in na ameamua ku step in mazima, aingie mazima, sio ana step in sasa hivi kwa vile kuna sintofahamu, baadaye tena anatoka nje. Yani kuna wingu jeusi linatengenezwa kwa wachezaji. Yani ni kama, yani ni mtu ambaye yani kama sijui nitumie lugha gani ambayo ni nyepesi, kwa sababu hii lugha ambayo nitaka kutumia hapa ilikuwa nzito.
Hebu itaje tuione.
Tumia tu. Tumia tu.
Hebu itumie.
Naogopa radhi za wazee wangu.
Hapana, hebu
Mimi
Tumia.
itumie.
nikikumbuka ile video.
Tumia, tumia.
Itumie tu.
Wakuu.
Itumie.
Naitumia kwenye mahabusu.
Sisi tumekuruhusu.
Naitumia kwenye mahabusu. Kuna namna bosi yani ana majipu kwa pani. Yani ni mtu anapenda, anajimwamba fai. Yani anataka mpaka alambwe, mpaka alambwe.
Lakini bosi anuniwi. Bosi anuniwi.
Afu baya ni kwamba akitikisa kiberiti kidogo, wale watu wa chini, wale watu wake wa chini, na hata watu ambao wapo, kuna mwingine kajitokeza ni mshauri wa rais. Yani ameongea vitu, yani wanampa power fulani hivi ambayo
Mshauri wa rais
kuna bodi yake ile ambayo wanamshauri. Kuna watu kajitokeza ambaye pia alishawahi kuwa CEO wa klabu ya Simba, kajitokeza akatoa maneno mengi. Na hii inastaajabisha, na ndio maana kuna mtu nilimsikia, ni mtu mzima kidogo, aliniambia klabu ya Simba katika sehemu ambazo waliwahi kujichanganya ni kuruhusu zile asilimia 49 kumilikiwa na mtu mmoja. Na ndio maana utaona upande wa pili wao wamegoma hicho kitu kwamba zile asilimia 49 za hisa za klabu zinazobaki baada ya zile 51 kumilikiwa na wanachama, mtu hauwezi ukampa power mtu mmoja kuwa na asilimia 49. Ndio maana yeye anajitanabaisha kwamba amenunua na anaweza akafanya kitu chochote kwa sababu yeye ndio yuko kwenye power. Lakini what if wangekuwa ni watu watatu au wawili au wanne ambao wote wanazimiliki zile asilimia 49, wote wangekuwa na minato kama hivi.
Au wawili.
Unajua kuna namna bosi analeta minato kwa sababu yupo peke yake.
Lakini ndo katiba ambayo inavyotaka pia. Haimhitaji mwekezaji,
Ndo
na unahitaji mmoja.
inahitaji wawekezaji.
Si ndio maana hii ni moja ya vitu ambavyo pia
Yeah.
haijapitishwa,
vimechangia
Vinakwamisha mchakato usiende mbele.
vinakwamisha. Ndio maana nasema sasa hivi ananata kwa sababu anajua yuko peke yake. Lakini what if wangekuwa watatu, wangekuwa na minato imara, kuna muda anaondoka, kuna muda anatizi Instagram, tajiri anatuambia niseme nisiseme.
Lakini ujue changamoto iliyopo ni kwamba kakubali pia ingie watu watatu, ila bado kuna ujanja ujanja ambao unatokea kwa sababu mara
Watu watatu wapi? Wakati ni yeye, ni yeye, ni yeye, ni yeye mwenyewe.
watu watatu wa kwenye makaratasi.
ya mwisho taarifa iliyotoka kutoka FCC ni kwamba hata wale watu ambao waliopelekwa kule walivyokuja kuchunguza ni mule mule tu mchongo ambao unazunguka mule mule.
Wamezunguka mule.
Umeelewa? Yaani kwa mfano mimi sina kampuni zangu tofauti tofauti.
Soko sio kukubali.
Kwa hiyo nimeenda kupeleka majina ya zile kampuni zangu. Kwa hiyo mwisho wa siku bado zile 49 ya ni mtu mmoja.
Ndio hivyo, yani watoto wa kwenye makaratasi, ila nature yake ni mtu mmoja.
Wanahitaji watu zaidi ya yeye kuweza kuendesha klabu ya Simba, kwa sababu kuna maamuzi ambayo yanafanyika.
Kuna hii
Siamini kama yangekuwa na vichwa vitatu mpaka viwili ambavyo wote wanataka kupata faida kwenye klabu, yangekuwa klabu inaendeshwa hovyo kiasi hichi.
hii kauli ya Magoli, amesema naomba nihakikishie baada ya mazungumzo na rais wa heshima wa klabu Mohamed Dewji, Naomba niwatoe hofu kuwa Mo hajawahi kuiacha Simba.
Asante Justin.
Nisikizeni, yani hapo nisikizeni kwa umakini.
Na
Nisikizeni, Mo hajaiacha Simba na mbona nimepotea? Okay. Na hataiacha Simba. Nisikizeni vizuri. Hajaiacha Simba na hataiacha Simba. Na kuanzia sasa,
sasa
atashirikiana na uongozi kujipanga upya, kurudisha heshima ya Simba na kuzidi kuimarika.
Kuanzia
Kuanzia sasa.
kwa wao wenyewe wanakiri kwamba heshima ya
ina maana tayari ali step out, ina
Kuanzia
Simba alikuwa
maana ali step up na ina maana kwanza wamekubali kwamba alikuwa ashirikiani na viongozi.
ya hilo lipo.
Unajua hiyo kauli imesema manake alikuwa ashirikiani na viongozi, alafu kuanzia sasa manake alikuwa hakuwepo huko nyuma, sasa hivi ndo anarejea tena na kwanza.
Sasa hivi ndo anarejea kuanza kushirikiana.
Lakini pia hawa washauri hawa na ambao wapo kwenye bodi ambayo ya kumshauri yeye, kuna muda inatakiwa awe na power, kuna muda inatakiwa taasisi iwe na nguvu kuliko mtu, kuna muda yani sijui wanampa nguvu sana, yani anapewa nguvu sana na yani wanamtukuza, kuna kautukufu fulani hivi wanampa, na ndio maana kuna muda anaweza akafanya chochote anachokitaka.
Wanamtukuza.
Ndio maana mimi nazungumza kitu ambacho kinaweza kikaibadilisha klabu ya Simba, kwanza ni katiba ya mabadiliko ipite, mchakato ule ukamilike. Lakini hivi bosi tunajua tabia yake, bosi atasema hapa hii ni mara ngapi, anasema na step in, lakini baadaye tena unakuta kapost, kaposti hata anaposti, lakini kuna muda tena anarudi na teasers.
Mara kibao.
Kwa nafikiri kitu pekee ambacho kinaweza kaiokoa klabu ya Simba.